Naitwa Scholastica Cletus Njozi. Mimi ni afisa habari, elimu na mawasiliano kutoka Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo Tanzania, au kama inavyojulikana ni Law School of Tanzania. Tuko hapa kwenye shule ya Dar es Salaam Independent School, lakini pia tulipita kwenye shule zingine za Mugabe na Mapambano, tukiwa tuna lengo moja katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma ambayo ilianza tarehe 16 mpaka tarehe 23. Tulipita kwenye haya mashule tukiwa tuna lengo moja la kutoa elimu ya haki ya mtoto na unyanyasaji wa kijinsia. Ndugu mwandishi, kama unavyofahamu, katika miezi ya hivi karibuni na katika maisha yetu ya kila siku imekuwa ni jambo la kawaida kusikia mtoto amebakwa, mtoto amelawitiwa, mtoto ananyanyaswa. Kumekuwa na wimbi la unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Kwa hiyo tumeona tuchukue fursa hii kuja kuzungumza na watoto. Kwanza watambue haki zao, lakini pili wajue haki zao za msingi, lakini tatu tumewaelezea viashiria vya unyanyasaji wa kijinsia na hatua za kuchukua, kwamba wanapoona yeye mwenyewe anafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia au ni mtoto anacheza naye nyumbani au ni mwanafunzi mwenzake darasani au shuleni, anapoona hizo dalili achukue hatua gani. Kwa hiyo tumeona tusaidie kundi hili la watoto wadogo ambao ni waathirika wakubwa, ili tukiamini kwamba hii elimu itaenda pia kwa watoto wengine ambao wanaishi nao mtaani, lakini pia wanasoma nao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Famuel John Mzava, ni mwalimu wa shule ya sekondari Dar es Salaam International School na Sinza Tower. Shule yetu ni shule binafsi ambayo inatoa elimu ya darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Mimi kama mwalimu ninapongeza sana huduma ya haki ya elimu ya kisheria anayopewa mtoto, kwa sababu kumekuwepo na changamoto mbalimbali, na changamoto kubwa ambao si tu Tanzania, najua ni duniani kote, na hasa tukizungumzia kwenye jamii zetu lakini za Kitanzania, kumekuwepo na changamoto kubwa ambapo watoto wengi wanapata changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili. Kwa hiyo msaada wa kisheria ni huduma ambayo ni ya msingi sana. Kwa mimi ningeshauri kwamba huduma hii kwa namna ambavyo mmetupatia sisi iweze kutolewa kwa wanafunzi wote wa Kitanzania na ionekane namna bora ambayo inaweza kuandaliwa kama program ambayo inaweza kutolewa huduma hii ya elimu ya msaada wa kisheria kwa haki za mtoto, si tu katika kipindi labda ambacho ni cha siku maalum au wiki maalum ya kisheria, lakini iwe inatolewa mara kwa mara, kwa sababu katika jamii zetu wapo watoto moja wasiojua kwanza haki zao, mbili wapo watoto ambao wanafanyiwa ukatili bila kujua hata kama wanachofanyiwa ni ukatili. Kwa hiyo kwa kutolewa huduma hii itawasaidia sana vijana hawa kujitambua, moja, wawapo majumbani na wazazi wao na ndugu zao, kwa sababu ukatili sasa unatokea, imekuwa changamoto kubwa hata tu kwa ndugu wa karibu zaidi, lakini vile vile hata shuleni, hasa shule ambazo sisi kwa bahati mbaya hatuna wanafunzi wanaokaa hosteli au bweni, lakini kwa wale ambao wanaokaa bweni wenyewe, watoto wanahitaji kupata ile elimu ili waweze kuishi vizuri na kutofanyiana wao wenyewe kwa wenyewe vitendo vya ukatili. Changamoto imekuwa kubwa kwa sababu ya mabadiliko ya kiteknolojia, kwamba watoto wanaweza kujifunza mambo mengi mabaya na maovu kupitia mitandao ya kijamii. Wanaweza kutumia hizo simu zao, wanaweza kutumia simu za wazazi nyumbani na kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo huduma hii ni nzuri sana sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.